Wizara yetu umetupa jukumu la kuratibu utekelezaji wa sera, sheria na miongozo inayohusu maendeleo, haki na ustawi wa wazee. Baadhi ya sera hizo ni pamoja na Sera ya Taifa ya Wazee ya mwaka 2003 na Sera ya Afya ya mwaka 2007. Sera zote hizi zinasisitiza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora za matibabu kwa wazee, na sera ya afya imeweka wazi kwamba huduma hizi za matibabu bila malipo zinatakiwa kutolewa kwa wazee wasio na uwezo, sio wazee wote. Mzee Mkuchika hapa ni mzee lakini ni mbunge, kwa hiyo naomba pia tulielewe, ni mzee asiye na uwezo. Sio kila mzee ana haki ya kupata huduma za matibabu bila malipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza hili na kwa kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, hadi kufikia Disemba 2018 jumla ya wazee 1,800,037 wameweza kutambuliwa katika halmashauri mbalimbali na wazee 684,383 ambao wasio na uwezo tumeweza kuwapatia vitambulisho vinavyoweza kuwahakikishia kwamba wanapata huduma za matibabu bila malipo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia kabla serikali yako haijaingia madarakani tulikuwa na wazee 214,370 tu ambao walikuwa wana vitambulisho vya matibabu bila malipo. Lakini kutokana na msisitizo wenu, maelekezo yenu, idadi ya wazee ambao sasa hivi wana vitambulisho imeongezeka kutoka 214,000 hadi 684,000. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa ushiriki wa wazee, mabaraza ya wazee takriban 6586 yameundwa katika halmashauri mbalimbali katika ngazi mbalimbali ukilinganisha na mabaraza 258 yaliyoundwa mwaka 2016-17, na mabaraza haya yamefanya kazi kubwa.
Tanzania leo inaungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Wazee. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tuimarishe usawa kuelekea maisha ya uzeeni. Ujumbe huu unashabihiana sana na lengo namba 10 la maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambalo linatoa msukumo kwa mataifa yote ulimwenguni kuhakikisha kuna kuwepo na fursa sawa kwa makundi yote na kupunguza tofauti za watu katika jamii. Hata hivyo, lengo hili litafikiwa iwapo kila mmoja wetu atachukua hatua madhubuti za kuondoa vitendo vyote vya unyanyasaji na ukatili katika jamii zetu. Pia hatuna budi kuinua hali ya maisha ya watu wote bila kujali umri, jinsi, ulemavu, rangi, kabila, asili, dini au hali ya kiuchumi. Kwa upande wetu serikali na serikali ya awamu ya tano itaendelea kuwaenzi wazee wote kutokana na michango yenu katika kulijenga taifa hili.